Yes, karibu katika chaneli yetu ya Tips. Hakikisha umesubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini ili wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Asante.
Katika kipindi cha leo tunakwenda kuzungumza kuhusu staili ya kupata mimba haraka. Nimeulizwa maswali mengi sana na baadhi ya wanawake wanasema, je, ni staili gani ya mwanamke anaweza kupata mimba haraka? Kumekuwa na maswali mengi na siku ya leo tunakwenda kuzungumza staili ya kupata mimba haraka. Katika kipindi chetu cha leo tutaangalia vitu vifuatavyo. Tutaangalia staili za kupata mimba haraka, tutaangalia staili mbili. Tutaangalia wanasayansi wanasemaje kuhusu staili hizi. Hivyo basi, fuatana nami kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho, usiruke ruke ili uweze kufahamu kila kitu na kila staili ambayo inatakiwa ufanye ili upate mtoto kwa haraka. Tukianza na staili ya kwanza, staili ya kwanza ambayo inapendekezwa na wataalamu wengi ni staili ya kulala chali. Staili hii ya kulala chali ni staili nzuri sana kwa mwanamke kupata mimba kwa sababu inafanya uume uweze kuingia ndani kabisa ya uke. Hivyo basi, mwanaume anapomwaga mbegu zake inakuwa ni rahisi sana kuingia katika mfuko wa uzazi na kufanya urutubishaji wa yai. Hivyo basi, staili ya kulala chali kwa mwanamke ni staili bora sana ya kupata mimba, kwani inafanya uume uzame ndani ndani kabisa ya uke na kumfanya mwanamke apate mimba kwa haraka. Staili namba mbili ni mwanamke kumkalia mwanaume. Staili hii ya mwanamke kumkalia mwanaume hufanya uume wa mwanaume uzame ndani kabisa ya uke. Hivyo basi, mwanaume anapomwaga mbegu zinawahi kufika kwenye mfuko wa uzazi kwa haraka. Maana hapa lengo na madhumuni ya staili ni ambayo inaweza kutoa mimba kwa haraka ni ile staili ambayo inafanya mbegu ziingie ndani kabisa, sio zile staili ambazo zinafanya mbegu zimwagikie nje na kushindwa kuingia ndani kwenda kurutubisha. Hivyo hizi staili mbili ni muhimu sana. Staili ya kwanza kulala chali na staili ya pili mwanamke kumkalia mwanaume. Sasa tuangalie wanasayansi wanasemaje kuhusu staili hizi za kupata mimba. Kitaalamu wanasayansi wanasema hakuna staili maalum inayofanya mwanamke apate mimba kwa haraka, kwa sababu staili zote ni nzuri kwa kupata mimba, kwa sababu mimba inatungwa pale tu ambapo mbegu za kiume zimeingia kwenye uke na kwenda kurutubisha yai. Kwa lengo la msingi sio staili au nini. Staili yoyote ile inaweza kutengeneza mtoto, ila cha msingi tu iwe staili ambayo itafanya mwanaume amwagie mbegu ndani ya uke wa mwanamke tu. Mbegu zikishamwagika kwenye uke ndani ya uke wa mwanamke, mbegu zile zitasafiri kwenda kwenye mfuko wa uzazi na kurutubisha yai zenyewe. Kwa hiyo staili sio muhimu sana katika urutubishaji wa yai, japokuwa ni muhimu kutokana na baadhi ya wanawake na matatizo mbalimbali. Baadhi ya wanawake katika uke wao wana chemical mbalimbali, unakuta uke una asidi nyingi, kwa hiyo unaua mbegu. Kuna baadhi ya uke unakuta zimeathiriwa na magonjwa mbalimbali kama fungus na vitu vingine. Hiyo basi mbegu zinapomwagwa nje nje zinaweza kuliwa na kemikali hizo au hizo zilizokuathiriwa na wadudu hao. Hivyo basi baadhi ya wanawake wanahitaji wafanye katika staili fulani ambao mbegu zizame ndani kabisa ili ziweze kurutubisha kwa haraka kabla hazijauawa na zile kemikali na wadudu walioko njiani njiani. Na hizo ndizo staili za kupata mimba kwa haraka. Kama ni mgeni katika chaneli yetu, hakikisha umesubscribe ili kupata dondoo za afya ya mama na maendeleo ya mtoto tumboni. Hii ni Sayansi Tips. Pia hakikisha umegusa alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Pia like video yetu na ushare ili video yetu iendelee kufika mbali na kusupport channel yetu. Asante, karibu tena.